Tupo na Issa Azam mnyama. Bwana, leo furaha kubwa ni baada ya mzungu kufanya mambo. Wenyewe wanakwambia goli bora la raundi ya pili ndio lile sasa. Bwana Issa, mambo vipi?
Mambo safi. Nashukuru Mungu na niliongea before, mzungu alishwe. Ukimlisha mzungu, yule ni mzungu ambaye ametoka kwenye chuo cha mpira. Sio mzungu chotara, sio mzungu wa kuungaunga, mzungu ambaye amesaini kwa pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana ambaye amechukua Simba. Kazi ni kubwa sana anatakiwa afanye Simba. Leo ameingia pale umeona. Ameingia muda mchache, bala ni kubwa. Wamlishe mzungu.
Lakini goli sio kwamba amelishwa, ujue ni papatu papatu zimetokea uwezo.
We. Amechukua pasi, akapita, akatani, akapiga pasi nyingine kama anapiga. Kama anapiga safari.
Katoka. Imerudi.
Goli la mzungu ni magoli manne yote ya Yanga.
Ya raundi hii za ligi.
Raundi hii, nafasi hii ya pili. Huu mzungu wa pili. Goli la mzungu ni magoli yote ya Yanga.
Issa.
Sikaangalie magoli yao Yanga. Sio uongo bro.
Serious kabisa.
Kaangalie. Kwa sababu mechi Yanga na Simba, Yanga hakucheza. Tumecheza na waganga na ng'ombe hizi.
Mbili.
Sababu Yanga walipitia chooni, tena chochote cha Uhuru kule. Alafu basi yao Yanga, basi yao wenyewe waliikataa.
Wakaiacha.
Sheria ya FIFA, TFF, CAF haipo duniani.
Haipo hiyo.
Umeingilia wapi? Umepitia wapi? Kwa sheria ipi?
Hatujui.
Simba kuja Simba hapo, akapita hapa, wakaingia vyumbani Simba kama kawaida.
Namba ngapi?
No, Simba ni wakubwa. Hamna uoga hapo.
Washavuka huko.
Wenyewe wamekuja kupitia kule. Basi lao wameshuka kwenda kivuko. Sasa hao sio Yanga hao.
Kivuko.
Hao waganga.
Kutoka Kigamboni.
Sio Yanga hao.
Okay.
Hao sio Yanga bro. Hao sio Yanga. Mlete mzungu, mlete mzungu. Hatujamaliza.
Bado.
Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Hapo.
Mlete mzungu. Mama, mlete mzungu. Hatari wewe. Ana balaa huyo, anajua huyo, ana hatari huyo.
Ana balaa, anajua, hatari.
So mimi Ahmedally msomi.
Huyo msomi.
Ahmedally.
Sawa. Issa, kwa performance ulivyoitazama leo ya kikosi cha Simba, ukiangalia jinsi msimamo ulivyo, kwa sababu mnakwenda mechi ya pili na mmeshinda na bado hamjaruhusu goli mpaka sasa.
Naam.
Kwa ujumla
Kiuhalisia kabisa Kagera ni mpinzani wetu. Sure kabisa. Lakini kwa bahati mbaya rangi alovaa leo imemponza kabisa. Afu lingine, unawezaje kumfunga Simba afu kuna mzungu? Unawezaje? Mabeki wa Kagera wajitahidi sana, lakini anakuja Okra, anakuja Banda, anakuja Sako, anakuja Chama, anakuja Fili, anakuja Kanutu, anakuja wote hivi. Bro, hata kama ni wewe.
unakimbia
Bro, afu wote wa Simba wote mbele wote wale. Hujui ni nani, yani wote wako hapo, wote wako hapo.
muda wote.
Yaani wewe ni nani anakuja? Kwa hiyo ndugu yangu, maana ni kuwafunga bao mbili Kagera ni ushindi mdogo sana. Sana sana kwa sababu ya msiba wa ndugu zetu wa Yanga. Jana walipata ajali na Mwenyezi Mungu awarehemu wale walokufa, lakini Mungu awape afueni waliopata majeraha makubwa. Na ukweli ni kwamba moja ya uungwana wa Simba ndio huo. Mwaka jana Simba ipata ajali, lakini Yanga hawakupost official wala hawakutoa pole. Tuwakumbushe tu hapa kwamba leo kwako, kesho kwa mwenzako. Maisha haya hayana ujanja ujanja. Hakuna watu muhimu kama mashabiki wanakwenda mkoani. Waacha familia zao, wanawake zao, wana shughuli zao, wanaongopea paka mama kazini ili wakaipe timu support. Kuna mashabiki aina tatu mpaka mbili. Kuna shabiki yeye yuko kwenye timu kwa ajili tu apewe jezi bure. Kuna shabiki yuko kwenye timu kwa ajili tu aingie bure uwanjani. Kuna shabiki yuko kwenye timu kwa ajili tu apewe dili la ukuaji. Nitende mule pale. Tunajua sisi. Sisi tunajua. Ila ukipata shabiki kama sisi ni adimu. Wanaipenda timu, tunatoa hela zetu, hatulipi na mtu yote. Unanunua jezi, unaingia uwanjani, unaingia VIP, unakaa VIP, unashangilia, kwenda kukauka kwa mahaba ya timu. Na sisi maskini starehe zetu ni hizi. Starehe ya kwanza ni mke, starehe ya pili ni mpira. Ndio tunaimudu sisi maskini.
Sawa. Okay. Mzungu unamaanisha kwamba ametoa gundu.
Mzungu mechi ya utopolo mimi niliongea naye akanambia hali ya hewa, vyakula alikuwa hajazoea. Nikakumbuka mimi nilivyoenda China na Dubai, mimi kidogo ilinisumbua wali wao kule, nikasielewi. Hadi nilipokaa sawa, nikaa sawa kwa sababu ya muda mrefu. Nikaa sawa kwa sababu yeye mzungu naye amekaa sawa kidogo sasa hivi. Anajua anakula nini, analala saa ngapi, kidogo anaelewa mazingira. Lakini alipoingia uwanjani alisikia uleta mzungu akawa haelewi. Sababu wanamtukana vipi, akaambiwa ile leta njoo, yani come. Njoo. Akasema ah, kumbe anikubali. Basi leo nitawaonyesha.
Naona alivyofunga akawafuata kule mashabiki. Kawa anashangilia.
Anajua. Bro. Ukiandika Mungu ukitoa ile ni mzungu. Moja pale.
Anajua kabisa.
Ah, ana balaa huyo.
Anaelewa.
Ana hatari huyo.
Sawa.
Anajua huyo mzungu. Mzungu hatari bro. Kuna pasi pale ilipigwa moja ya katikati. Ile pasi ilikuwa ni ya kichwa. Ya kichwa au kutuliza. Mzungu akaangalia muda.
Kaangalia muda uruhusu.
Saa time muda uruhusu. Pap.
Kaunga.
Hapa.
Kamwekea kupita.
Safari.
Huyo.
Kwa mbongo pale angetuliza, ageuke, anafute mtu, akasema muda utoshi.
Hapo anze kutazama Mambo mengi. Muda utoshi. Cheki mkono haelewi.
Muda utoshi kule baba moja.
Hapo ngoma bado.
Muda bado utoshi.
Tia kifua kapita.
Pap. Hey.
Imo.
Hapa, hey, safari. Safari.
Sawa, leo lakini umewatazama wapinzani wako nao wameshinda. Zidi ya Kongo.
Ah, nadhani una ushindi wao bwana.
Umeshinda goli 2.
Ushindi wao umeona. Hamna goli kama la mzungu. Wala goli kama la Chama.
Njoo, njoo. Kimo, njoo bwana. Ndani. Lakini kumbuka hizo unacheza kwa Mkapa.
Mimi popote, popote. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Popote. Mzungu utampeleka Tuliani mzungu.
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Kumbuka, okay. Sasa mechi ijayo dhidi ya KMC, baada hapo na nyinyi mnaanza kutoka. Tutegemee nini?
Ah, tunatoka na ushindi upo pale juu. Tushaagiza masweta, tushaagiza mabrangeti, tushaagiza kila kitu pale juu.
Kipo.
Yanga wasahau kaa juu.
Tumalize na hili Isa. Isa, mashabiki bado hawana imani, hawaelewi, wako njia panda kwa sasa swala Manzoki. Yanga ni kama wanatikisa tikisa hivi.
Za ndani hizo.
Za ndani hizo.
Za ndani hizo.
Za ndani.
Kuna watu wanaongeongea sana. Hizi ni za ndani. Ushaambiwa hatujamaliza.
Bado. Kwa hiyo tutegemee Manzoki, maana walisema kwamba wanamshusha.
Baba, baba, za ndani hizo. Hizo ni za ndani.
Bana poa Isa.
One love sana.